Na wewe ulioko nje ambao unatufuatilia kwa wakati huu, tumefika muda mzuri wa kuweza kupokea neno la Mungu linaloleta uzima, neno la Mungu linaloleta faraja katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa kuendelea kuniweka hai miongoni mwa walio hai, maana uhai wetu umefichwa kwa Bwana, na ingawa ameendelea kunificha na kuendelea kuniweka hai, kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ninakushukuru pia na wewe ambao umeingia siku ya leo katika nyumba ya Bwana. Haukuona mambo ulionayo, haukuona majukumu mengine ulionayo, lakini ukasema ya kwamba acha niende nyumbani mwa Bwana ili nikamsikilize Bwana anasema nini dhidi ya maisha yangu. Kwa hiyo pia na wewe ninakushukuru, Mungu akubariki sana.
Amina.
Mwimbaji amesema ya kwamba nitamtukuza Bwana wakati ningali na pumzi. Lazima wakati tungali na pumzi tumtukuze Bwana, wakati tungali na pumzi tumtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maisha yetu hapa chini ya jua ni machache, yanapita tu kama kimvuli. Lazima wakati wowote ule tumtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi saa 6 za usiku nimetoka kumwacha mtu mochwari, kijana mdogo tu ana miaka 37. Kwa kweli nimeona kwamba mwanadamu hana thamani yoyote anapokuwa ametoka katika pumzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Kumbe kama ungali kwenye pumzi, kama bado Mungu anakupa nafasi, acha umtumikie Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Leo tunazungumzia neno letu, baadhi ya siri za ushindi wetu watoto wa Mungu. Baadhi ya ushindi, baadhi ya siri ya ushindi wetu sisi watoto wa Mungu. Kuna baadhi ya ushindi au kuna baadhi ya vitu ambavyo ninavyotaka kuviongelea vinavyotusaidia sisi kwa kupata ushindi dhidi ya adui zetu, dhidi ya adui wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaye adui mmoja tu, na adui tuliye naye ni shetani. Na shetani ni roho, lakini ni roho mbaya, ni roho chafu. Na kama ni roho chafu, ana maajenti wake, ana watu wake, ana majeshi wake ambao anaowatumia. Na yale majeshi yanafanya vita kwa ajili yetu, na yale majeshi yanapigana ili yaharibu maisha yetu, yaharibu uhusiano wetu na Mungu, yaharibu mafanikio yetu, yaharibu maisha yetu ya kimwili. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo ninavyotaka kuviongelea vinavyotusaidia, ni siri inayotusaidia kutupatia sisi ushindi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Matendo ya Mitume sura yake ya 4 na mstari wake wa 23 hadi 31. Matendo ya Mitume sura yake ya 4 23 hadi 31. Tutasimama na huku. Karibu mtumishi Godfrey Maundi kuweza kutusomea Matendo ya Mitume sura yake ya 4 23 hadi 31 ya Matendo ya Mitume.
Nitasoma Matendo ya Mitume sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, mara tu walipoachwa huru,
Linasema nini? Mara tu walipoachwa huru, Petro na Yohana walirudi kwa wenzao,
Petro na Yohane walirudi kwa wenzao, wakawaeleza yale walioambiwa
wakawaeleza yale waliowaambia
na makuhani wakuu na wazee.
na makuhani na wakuu na wazee.
Nao waliposikia habari hiyo,
Nao waliposikia habari hiyo, waliungana
waliungana pamoja katika kumwomba Mungu
pamoja katika kumwomba Mungu wakisema, Bwana, wewe ni muumba wa mbingu
wakisema, Bwana, wewe ni muumba wa mbingu na Pontio Pilato, watu wa Israeli na watu wa mataifa walivyokutanika papa hapa mjini kumpinga Yesu mtumishi wako mtakatifu ambaye ulimweka wakfu.
Ndiyo.
Naam, walikutana ili wafanye mambo yale uliyokusudia na kupanga tangu mwanzo kwa uwezo wako na kwa mapenzi yako.
Naam. Ndiyo.
Lakini sasa, e Bwana, angalia vitisho vyao, utuwezeshe sisi watumishi wako kuhubiri neno lako kwa uhodari.
Ndiyo. Angalia vitisho vyao. Utuwezeshe sisi watumishi wako. Ndiyo. Kwa uhodari.
Nyosha mkono wako ili uponye watu, fanye ishara na maajabu kwa jina la Yesu mtumishi wako
Nyosha mkono wako. Ndiyo. Fanya ishara na maajabu.